Ukumbi huu wa Mbaraki ulioko mjini Mombasa ndio makao rasmi ya klabu ya Ndondi ya Mbaraki, ambayo kauli mbiu yake tangu kuasisiwa miaka kadhaa iliyopita ni kuwagundua na kuwajenga mabondia wanaoibuka.
Timu ya Mombasa iko miaka yote, makochi tu ndio wakibadilika, na kwa sasa kwa miaka kama 5 imekwisha, nilikuwa nasimamia hapa kama head coach wa timu ya Mombasa, ambapo katika timu ya Mombasa hata ukiangalia katika national, nusu karibu ya wale wote wanaenda national. Hapa sisi hapa ni kama nursery, sisi ndio walimu wa ngumi. Maanake ukija hapa kwetu utakuwa haujui kutupa left, haujui kutupa right, haujui kusimama ni vipi, haujui chochote. Sasa ukitoka hapa ukiendelea na bidii yako ndio unapata hiyo chance. Ukishajua hizo vitu, ukishajua hizo, unaendelea, una box hapa ndio wanapata kazi, ndio unakuta jeshi wanachukua watu hao hapa, polisi wanachukua watu hao kutoka coast, sio coast peke yake, lakini kutoka kwa hizi vilabu za civilian.
Hata timu ya taifa ya Kenya hutegemea sana mabondia kutoka maeneo ya pwani kama njia moja ya kukiimarisha kikosi chake.
Hata katika national utakuta wametoka Mombasa. Kwa hivyo sio mimi ni makochi na makochi wapo mbeleni, wakikaa ule kijana mzuri bwana, utatupa ule kijana. Ushampika anaenda kule kule. Sasa ni ile tu mazoezi na wengine machampu wengine.
Kocha Matata Michael ana tajriba miaka mingi, mbali na kuwanoa mabingwa hawa wa kesho, yeye wasaidia sana kimawaidha ili wasije wakaingilia mambo mabaya.
Tuna vijana kama hapa kwangu klabuni majioni jioni, saa zingine kuna kama drug addict wanakuja, tunajaribu kuwasaidia na mazoezi, kuongea nao yeah. Haswa ile kitu ngumu tunafanya hapa is social work. Let me call it social work. Ni kazi ya kusaidia vijana wasiingie kwenye wizi, wasiende kuvuta madawa za kulevya. Mambo ni mabaya siku hizi, maulevi ulevi. Na sana sana tukimaliza hivi huwa tuna time, tukimaliza mazoezi tunakaa tunaongea neno ya Mungu. Mkristo aende kwa kanisa, usizubae zubae ndani ya nyumba, sijui nitafanya nini.
Sijawaona kina dada, utasemaje?
Madada ndio kidogo, madada wetu hapa wanapenda starehe, lakini wako tu watakuja. Tunao madada kama watatu kwa siku ya leo, wengine wamekuja ghafla ghafla, hatukuwa tumepanga ndio kukutana, lakini tunao madada.